Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
CHADEMA kinakuwa chama cha kwanza kabisa katika historia ya nchi yetu kuwa na sera mahususi. Sera hii mbali na kuzinduliwa leo, tutapata muda ya kupitishwa vifungu kwa vifungu ili tuielewe. Ni imani yangu mtaisoma ili mfahamu CHADEMA ikishinda uchaguzi na kuongoza serikali itasimamia vipi masuala ya wanawake kijamii, kisiasa, kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwezi Septemba 2020 tutatimiza miaka 25 kamili toka mkutano wa 4 wa dunia wa wanawake uliofanyika Beijing, China mwezi Septemba mwaka 95. Miaka 25 iliyopita wanawake kutoka pande zote za dunia walikutana Beijing kwenye kongamano lililojadili mustakabali wa wanawake. Mataifa mbalimbali yalishiriki na serikali ya Tanzania ilishiriki. Mkutano huo ulikuwa na maazimio yaliyofahamika kama tamko na jukwaa la Beijing la kuchukua hatua. Maazimio hayo yalikuwa 12. Naomba niyataje kwamba serikali pamoja na serikali ya Tanzania miaka 25 iliyopita ilijicommit kufanya nini kuinua mwanamke na imefanya nini. Maazimio hayo ni kama yafuatayo. Moja, wanawake na umaskini. Umaskini unachangia zaidi uwezekano wa wanawake kukabiliwa na ubaguzi kutokana na jinsia yao na hali duni ya kiuchumi. Serikali zilitakiwa kutoa mafunzo kwa vitendo, kutoa mikopo, kutoa elimu ili kusaidia wanawake kiuchumi na kuweza kujenga maisha yao bora ya baadaye na kutetea haki zao. Pili, elimu na mafunzo kwa wanawake. Kila mtu anajua msingi wa kuweza kumnyanyua mwanamke ni kumpa elimu iliyo bora na yenye tija. Tatu, wanawake na afya. Tukitambua kwamba wanawake wanahitaji huduma bora za afya, wanawake ndio tunauguza wagonjwa majumbani. Mapambano haya yalilenga pamoja na mambo mengine kuhitimisha mazoea mabaya ya kijadi kama vile ukeketaji wa wanawake. Lengo la nne, unyanyasaji dhidi ya wanawake. Lengo la tano, wanawake na mizozo ya kivita. Lengo la sita, wanawake na uchumi. Kwenye wanawake na uchumi inasemwa sisi ni muhimu kwenye uchumi ulimwenguni kote. Tuna uwezo wa kuwa wakurugenzi, wajasiriamali wazuri, madaktari wazuri, wanasayansi wazuri na kadhalika. Lakini ubaguzi wa kijinsia unamaanisha kwamba wanawake wengi tuko kwenye taaluma ambazo tunalipwa ujira mdogo sana. Serikali zilitakiwa kuchukua hatua ili na sisi tusogee. Mamlaka katika kufanya maamuzi.
Wanawake tusibaguliwe katika nafasi mbalimbali za uongozi. 8, mifumo ya kitaasisi. Uwepo wa mifumo ama taasisi zitakazosaidia kutungwa kwa sheria mpya, sera na mipango katika kufanyia utekelezaji swala la jinsia. 9, haki za wanawake. Jukwaa lilisisitiza kwamba haki za wanawake ni haki za binadamu. Wanawake tuna haki ya kuishi bila dhuluma, bila utumwa, bila ubaguzi. Tuna haki ya kuelimishwa, kupiga kura, kupigiwa kura, kufanya kazi na kupata mshahara mzuri. 10, wanawake na vyombo vya habari. Tuwe wengi kwenye vyombo vya habari, tuweze kuwa sauti ya wanawake wanaokandamizwa. 11, wanawake na mazingira. Uharibifu wa mazingira, mwanamke anapata madhara kwa sababu sisi ndio wakulima wakuu wa nchi hii. Sisi ndio tunaoenda mwendo mrefu kuchota maji. Mazingira yakiharibiwa, tukikosa maji, wanawake tunaumia. Wanawake na mazingira. La mwisho, lakini sio kwa umuhimu, mtoto wa kike. Wasichana ambao ndo kizazi cha sasa na cha baadaye, ambao tunaopigana hii vita hii, tunapigana vita ya watoto wetu wa kike wa sasa na wa baadaye. Wanaathiriwa zaidi na tabia mbaya kama vile ndoa za kulazimishwa, ukeketaji, unyanyasaji wa jinsia. Kuwezesha wasichana na wanawake wadogo kupitia sera ya elimu sio tu kutawaruhusu kufikia ndoto zao, lakini kutawasaidia kukabiliana na ubaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, miaka 25 ndo kama hivyo imepita. Juzi Jukwaa la Uchumi la Dunia, yani World Economic Forum, baada ya kufanya utafiti wake wa muda mrefu, ilitoa ripoti inayotambulika kama ripoti ya Global Gender Gap ya 2020. Ripoti ya kijinsia, ripoti ya ulimwengu ya pengo la kijinsia. Sasa nilisema tulikotoka, serikali itakiwa kufanya nini? Sasa ninasema utafiti huu umegundua nini? Moja, Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo tumeshindwa kabisa kuziba pengo la jinsia, hali ambayo inapelekea nyinyi wanawake kuwa duni. Maeneo machache yenye mafanikio ni sisi kuishi muda mrefu kuliko wanaume, maana sisi tunachelewa kufa sana. Lakini eneo la pili, kwani uongo? Sisi tunachelewa kufa, uongo kweli? Maana makamanda wa kiume wakistaafu, wakikaa miaka miwili tu bila mpunga, mawazo kibao, wanakufa. La pili ni uandikishaji wa sekondari na msingi, lakini tukiwa tumefanya vibaya sana kwenye uongozi wa wanawake, tumeshika nafasi ya 111 kati ya nchi 153 uongozi. Elimu ya juu Tumeshika nafasi ya 138 kati ya 153 kwa wanawake wanaokwenda elimu ya juu. Watu wasiojua kusoma na kuandika 118 kati ya nchi 153. Wanataaluma na wataalamu wa sayansi na teknolojia wanawake 105 kati ya nchi 153. Lakini eneo lingine ambalo tumetajwa kufanya vibaya sana ama kushika nafasi ya mwisho kama nchi ni upatikanaji wa mikopo kwa wanawake, uwezeshaji kiuchumi, haki ya kurithi watoto wa kike na wajane, haki ya kumiliki ardhi kwa wanawake, haki ya kumiliki mali kwa wanawake, na hali iko mbaya sana kwenye uhuru wa kijamii na kisiasa kwa wanawake, na hali kadhalika utoaji haki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.